Moja kati ya dhamira kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kuhakikisha sekta ya michezo inakuwa kwa kasi. Ndipo basi akaamua kuweza kutoa tamko kwamba baadhi ya viwanja mbalimbali nchini viweze kufanyiwa marekebisho, na moja kati ya viwanja hivi ni pamoja na uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Mimi siku ya leo nimeweza kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini ALLYMAYAI Tembele, ambaye siku ya leo ameweza kutuambia pia na kutugusia kwamba kati ya zile shule 56 za michezo ni pamoja na shule ya Dodoma Sekondari ambazo zimeanza kukaguliwa na kuanza kufanyiwa tathmini ili utekelezaji uweze kuendelea.
Hivi viwanja tayari yani ile feasibility study imefanyika ili viwanja hivi viweze kumeet ile standard, kwa sababu kuna CAF standard, CAF na FIFA standard, viweze kumeet CAF na FIFA standard, kwa maana sio tu pitch, kwa sababu watu wanaangalia tu pitch, lakini hadi huduma za kijamii, kwa maana ya kuwa na idadi ya social services, huduma zote za kijamii, kuwa na yani dressing room iwe na capacity ya square meter kadhaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vipo. Wewe ulikutana na timu ya watu pale Jamhuri, kazi iliyokuwa inaifanya ni kazi hiyo ambayo tunashirikiana na mkandarasi mshauri katika miundombinu ya serikali, kampuni ya TBA ndio washauri, ndio consultants wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika masuala ya technicalities kwenye masuala ya majengo. Kwa hiyo ni moja kati ya programu ambazo sasa hivi na zenyewe zipo kwenye hatua ya procurement. Kwa hiyo baada ya hapo kazi itaanza ya kuboresha viwanja hivyo, lakini kikubwa ambacho naweza kuchukua nafasi hii kuwatangazia umma wa Tanzania kwamba wajiandae kwenye ku maintain standard ya viwanja. Kwenye ku maintain standard huwa kunakuwa na miongozo. Ukiona kwetu duniani kote huko unaona kwamba kuna uwanja, mbona uwanja uko standard vile vile, Wembley tangia mwaka 2000 na ngapi kufanya rehabilitation huko vile vile, ni kwamba huwa wanakuwa na manual, wana operation manual, yani wana mwongozo ambao wanatumika kuongoza. Kwa hiyo hata sisi hapa Benjamin Mkapa pia labda Uhuru na viwanja vingine tutakuwa na operation manual ambazo zitakuwa zinaelekeza kwamba huu uwanja kwa wiki utatumika masaa kadhaa.
Hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini, ambapo tutegemee sehemu ya pili, na huku atakwenda kuzungumzia je, kuna umuhimu wowote sasa wa shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kuweza kuweka utaratibu maalum kwa ajili ya mishahara ya wachezaji wanaoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara na hata ligi ya Championship. Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mimi ni James Bunuma na hii Sema TV.